Ndiye aliyekuumba, ndiye sababu ya wewe kuishi. Ndio maana tunapomwimbia, mimi nakwambia Mungu anashuka. Daudi alimuona Mungu akaimba. Yule mama hakuzaa mtoto tangu siku hiyo, hakupata mtoto kabisa, kwa sababu ya madharau mbele ya kumsifu Mungu. Mungu anapenda sifa. Mungu anapenda sifa. Najua hata wewe unapenda sifa. Aliyekuumba, si tumeumba kwa mfano wake. Sasa mwenzako aliyekuumba anapenda sifa zaidi. Wewe nikikwambia tu muone hata jaketi lake liko ovyo ovyo, hatutaongea njia nzima mpaka kule Arusha. Kwa sababu tu nikisema umependeza, cheki hiyo chat hapa, cheki na ulipopozi kwenye kamera hiyo, cheki. Sasa nakwambia atajichekesha njia nzima mpaka kule. Kwa sababu ya nini? Sifa. Sasa aliyetuumba, tunapomsifu, tunapomwabudu, tunapomwinua, we Bwana we, utasikia tu machozi yanatoka. Jana wakati tunaimba, kabinti, nimepata kabinti huku. Kabinti kangu kanaitwa Anita. Kakasema kuna kitu kilishuka. Hebu tugonge. Haleluya. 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 Haya. Anita, nakupa na zawadi aisee. Wewe. Haleluya. Akasema kuna kitu kiliingia. Nikasikia machozi yanadondoka. Nikasema hicho kitu kinaitwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Alilia machozi akimwabudu Mungu wake. Natamani hiyo ndio kitu Yesu anaitafuta kwetu. Anasema Mungu anatafuta mtu atakayemwabudu katika roho na kweli. Sio kwenye mlima ule, wala sio kwenye dini ile. Anasema Mungu anatafuta mtu atakayemwabudu katika roho na kweli. Yaani umekaa chumbani kwako, sio usubiri siku ya ibada, lakini ukiwa huko mabongo flavor kila kona, umeweka maheadphone, utafikiri unasikiliza kitu cha maana, kumbe ujinga mtupu. Anataka mtu hata anatembea anamwabudu Mungu wake. Sasa hivi Mungu upo, we ni baba yangu. Yaani unajiongelesha we mwenyewe na Mungu wako. Sio unatembea njia hizi zile mboga zitaisha na huyu Mungu tunamtafuta kila siku. Nakwambia yuko hapo hapo ulipo karibu. Ongea naye basi. Muulize maswali magumu, ana majibu. Yupo, yupo. Hata ukiwa peke yako yupo. Uko chumbani kwako yupo. Una tatizo gumu zito, ongea naye. Na anatafuta mtu anayejielewa ambaye atasema na Mungu wake. Anasema ufalme wako uje. Bwana asifiwe. Hiki ndicho nilichokuwa nahubiri tangu mwanzo. Lengo ni ufalme wa Mungu uje. Yaani Mungu atawale, Mungu amiliki. Si unajua? Anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Huko mbinguni. Unajua kuna nini mbinguni? Unajua kuna nini mbinguni? Mungu alituleta hapa duniani kutimiza mapenzi yake. Alimwambia Adam, nenda ukatawale. Katawale dunia. Akamwandalia na bustani na kila kitu. Ndivyo kila aliyezaliwa duniani kuna vitu Mungu alishakuandalia. Bwana asifiwe. Sasa inawezekana haupo pale Mungu alipokuandalia. Kama unaomba chochote, omba mapenzi ya Mungu, kusudi la Mungu alilokuwekea duniani. Mungu, ulinileta duniani kufanya nini? Hilo ndilo liwe hitaji lako kubwa kwenye maisha yako. Mungu, mbona napita hapa? Umeniweka kwa kusudi gani? Omba ufunuo kutoka kwa Mungu akupe kusudi la wewe kuishi hapa duniani. Unahitaji ufunuo wa Mungu mwenyewe. Wengi wanaishi maisha sio ya kwao. Wengine walitakiwa wawe wafanyabiashara wakubwa, Lakini ni wachungaji kanisani. Wanadalalia mpaka washirika. Wanauza mpaka na upako. Kwa sababu gani? Wamekosea. Wameona kuna sadaka wakakimbilia kanisani. Ndio utawasikia sasa, kazi ya Mungu ngumu. Nani alikuambia ngumu? Umejileta mwenyewe. Ulifikiri kuna sadaka eh? Wenzako tunalipwa mbinguni. Haleluya. Bosi wetu ni Mungu. Haleluya. Haleluya. Tafuta kusudi la Mungu. Mungu umeniweka duniani kwa kusudi gani? Kila mtu Mungu amempa kusudi Bwana. Hayupo ambaye yuko kwa bahati mbaya. Ndio maombi ya kuomba. Nataka mapenzi. Sio na Mungu ona ni mimi tu sina gari. Ona mwenzangu tu tayari ameshachukua toyo. Mimi ya kwangu bado. Jamani jamani. Acha hizo. Cha yule ni cha yule, cha kwako kipo. Bwana asifiwe. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Kama mbinguni. Plani zetu ramani za nyumba ziko mbinguni. Ramani yako iko mbinguni. Mbingu ndio inakujua wewe ndio nani. Wazazi wako umetokezea tu duniani wakakuona sijui uko ukoje, wakakupa jina la ajabu ajabu tu, Msheku. Sasa yani wamekupa tu kwa sababu sijui ulizaliwa usiku, sijui mchana. Wengine kwa sababu amefanana na bibi yake basi analo. Yani tumebadilisha makusudi ya watu hapa duniani. Walikupa kwa sababu walivyokuona, lakini mbingu zinakujua Bwana. Haijalishi ulizaliwa kwa shida, haijalishi umekuwa katika mazingira gani, lakini kusudi la Mungu litasimama. Bwana asifiwe. Haya ndiyo maombi ya kuomba. Yesu anasema chakula changu ndicho hiki, ni atende mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tafuta ramani zako ziko mbinguni. Mungu, hivi niko nikoje? Ulikusudia nini? Mbona niko hivi? Maana wengine wanajitahidi kujibadilisha mpaka wamejichukia, mpaka wamejidharau kwamba yani hivi mimi ndio ni, yani siku zote anawaza niwe kama fulani, niwe wewe ni OG super. Hebu weka dole gumba namna hii, sema mimi ni super, ni OG medini mbinguni. Shangilie Bwana. Wasije wa China wakakuletea letea vitu ukachanganyikiwa. Hili dole hili ndilo. Kwa nini unafikiri tunapiga hivi kwenye kula? Hakuna mwingine kama wewe. Medini mbinguni. Hakuna toleo jingine. Nani alikwambia eti duniani wawili wawili? Hakuna, duniani mmoja mmoja. Haleluya. Utupe leo riziki yetu. Riziki zetu zinatoka mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu amekuandalia mkate wako wa kila siku. Usipaniki. Bwana asifiwe. Riziki yako ipo. Kwa nini watu wanaishi maisha ya shida? Shida, kuna watu wananyang'anyana riziki. Wengine amejaza huko mavitu yake, mavitu. Yaani akiona mtu anataka na hicho, anataka na hicho. Wewe ukiingia kwenye maombi ambayo zile riziki zangu yeyote aliyezishikilia namwambia achia. Yeyote aliyeshika neema zangu, baraka zangu, karama zangu, vipawa vyangu. Wengi mmeibiwa. Mmeibiwa. Sasa tukiwa kule mjini watu wanaota wako kijijini. Sasa kijijini huwa mnaota mko wapi? Mko mjini. Unajiota huko Dubai, una duka kubwa. Umeibiwa. Yaani wewe huko kijijini wenzako wanafanya biashara kubwa kubwa kule. Mwingine sio usiku, yani najiota naenda. Hata ndege hajawahi panda, lakini anajiona tu sha yuko kwenye ndege, tap ametua. Ana miji ya ajabu ajabu. Wamechukua nyota yako, wanaitumia. Sasa utupe leo riziki yetu. Unaidai kwa Mungu wako. Mungu huku niwe, unajua kazi Mungu alishatutafutia. Adam hakuanza kutafuta kashamba. Mungu akamwambia bustani hiyo uilime uitunze. Yaani Mungu amekuandalia riziki. Hatuhitaji kuishi kwa pressure, kwa stress.
Tayari kila kitu Mungu amekiandaa. Kwa hiyo kama unaenda mbele, mwambie Mungu, riziki yangu niko hapa Rombo. Hapa Rombo uliniweka kwa makusudi. Naomba riziki yangu inapatikana wapi? Shida ni kuiga. Mekuu kaanzisha duka na wewe hapo hapo. Huyu kaanzisha hiki na wewe umechomekea pale. Tulia, mwambie hivi, mimi riziki yangu iko wapi? Bwana asifiwe. Utusamee deni zetu. Wangapi wana madeni? Nimeona mwingine anaangalia nyuma, sasa amekuja nini? Yesu alikufa pia kwa ajili ya madeni. Utusamee deni zetu. Lakini kuna vigezo na masharti kuzingatiwa. Hata kama una hela kwenye M-Pesa, ukikosea tu namba ya siri, hela yako haitoki kabisa, haitoki. Hata uipasue simu kwa hasira, hukuti hela kule ndani, kwa sababu tu ya vigezo umekosea. Sasa hapa anasema utusamee deni zetu, utusamee makosa yetu. Jamani, wengi tumemkosea Mungu, lakini anasema kama sisi tunavyowasamehe wadeni wetu. Yaani jinsi unavyomsamehe mtu ndivyo na Mungu anakusamehe. Ukimaindi mtu na wewe unamaindiwa mbinguni. Ogopa. Mungu akikumaindi, oya mpo. Hayo mabifu yenu acheni. Msamehe tu mtu bure. Hata akufanyie ubaya gani, msamehe. Ili na wewe usamewe. Aka kwangu kalikuwa kadogodogo. Hakuna. Mbele za Mungu yote ni makosa. Kwenye ufalme wa Mungu watu wanasameheana. Sio mpaka mbuzi achinjwe hapa. Acha hizo. Alishachinjwa mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Oh, sijui ziletwe debe ngapi hapa za nini ndio kitaeleweka. Alinikosea sana siku ile ya msiba. Acheni hizo. Samehe, achilia. Ndivyo na wewe utasamehewa. Wengi wamempa ibilisi nafasi kwa sababu ya uchungu ndani ya mioyo yao. Kuna mambo hawataki kuyaachilia. Anasema na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Bwana asifiwe. Usitutie majaribuni. Usitutie majaribuni. Omba Mungu akuepushe. Akuepushe. Ndio maana Mungu huwa jambo kabla halijatukia anakufunulia. Anakufunulia. Msizidharau ndoto mnazopewa. Zina maana kubwa. Wengi wamepewa taarifa za misiba hata kabla haijatokea. Alafu unatuambia nilijua. Ulijua sasa ukafanya nini? Niliona. Hapana, Mungu anakuonyesha kwa kusudi. Fanya kitu. Kuna wachawi wanataka kumchukua baba yako. Mtoto wako anaibiwa, fanya kitu. Ingia hata kwa kufunga na kuomba kwamba shetani hupenye hapa. Mungu anatufunulia hila zote za adui na chochote ambacho adui anataka kukifanya kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Tusimame. Moyo wangu.